Halo? Mnanisikia mzuri sana? Ni vizuri tujue kwamba kwa sasa Kenya yetu iko na shida kubwa. Kenya yetu iko na nini? Gharama ya maisha yamekuwa juu sana. Gharama ya maisha yameenda juu kupita kiasi, hivi kwamba bei ya bidhaa ambazo ni za kawaida zimekuwa ni juu sana. Nami kama kiongozi nimekuwa kusema kwamba serikali lazima ifanye bidii kuona kwamba bei ya bidhaa imerudi wapi? Chini. Ni vigumu sana kupata bei ya unga iko chini kwa sasa, sio? Manake iko kule juu. Bei ya sukari iko wapi? Bei ya stima, hivi juzi wametuambia kwamba kuanzia tarehe 1 Aprili bei ya stima inafanya namna gani? Si namna hiyo? Lakini badala ya viongozi kukaa chini na kuongea, wanaona kwamba wamekuwa ni matusi. Kwanza kabisa yule anaitwa Deputy President wetu, Bwana Gachagua. Deputy President, lakini kiasi amekosa nidhamu. Kiasi amekosa nini? Ni vibaya sana Deputy President wa taifa kusema kwamba Kenya ni kampuni ya mtu, kwamba kama huna hisa hauwezi faidika na vile ambavyo analipa tax. Ni vibaya sana Deputy President kusema kwamba Kenya ni kampuni ya mtu, yule ambaye alimpigia kura apatiwe nafasi, lakini yule hakupiga asipatiwe nafasi. Ni makosa kubwa. Mimi kama Maungu nasema kwamba siungi mkono kamwe tabia kama ile. And I want to call the Deputy President to order that that is speaking out of order. Tuko sawa? Pili, juzi hivi tumeona tabia mbovu sana. Kiongozi ambaye ni majority leader, Machungwa inaitwa Ichung'wah, akisema kwamba vijana waende wavamie nyumba ya former president wa Kenya hii. Ni vibaya sana kiongozi kama Ichung'wah kubehave kana kwamba mtu hakwenda wapi shuleni, sivyo? Manake juzi nimeona wana vijana na si wengine ni Mungiki ambao walipangwa na watu watatu, Deputy President akiweko, Kimani Ichung'wah akiweko, Ndindi Nyoro akiweko, wangapi? Wakapanga njama juzi wakisema kwamba wanaleta vijana kwa mabasi ili waende wavamie shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Vijana walifika pale, wakakata fence, wakakata miti, wakaiba mbuzi na kondoo, wakachoma ile shamba. Ni makosa ama si makosa? Ni makosa ama si makosa? Mimi nasema kila mtu aheshimiwe na mali yake. Kama uko na pikipiki, wacha pikipiki yako iheshimiwe. Kama uko na gari, gari yako fanya nini? Ni makosa kabisa viongozi wa taifa hili kutuma vijana kwenda kuvamia shamba ya rais mstaafu. Mimi kama kiongozi nimelaani hayo kabisa, na tumesema kwamba hizo ni vitendo ya kinyama which are barbaric and totally outdated in the Kenya of the 21st century. Sivyo? Luanda tuko na amani, na siwezi kubali kuona kwamba mali ya watu inavamiwa na watu ambao ni wakora. Mali ya watu inavamiwa na viongozi ambao hawana maadili mazuri. Ni vizuri watu waheshimiane, sio? Kwa hivyo we tell the President of this Republic of Kenya kwamba serikali iko kwa mikono yako. Hakikisha kwamba there's order, there's law and order in the running of the affairs of our country. Sivyo? Luanda tuko na amani sana, lakini tukaona ile inafanyika kule kwingine inaenda kusinya watu wengine, na hatutapenda yale matokeo ya 2007, ya 2008 yarudie Kenya hii, sio? Kwa hivyo hayo ndio nimemwambia viongozi wetu wapate kujua, ili tuende katika mwelekeo ambao ni wa heshima kwa kila mtu. Basi, I can have the checks so that fund manager, let's come. Nikimalizia, nataka kumintroduce huyu mwenzangu hapa. Huyu ndio fund manager mgeni ambaye tumepata.